Straight out kutokea Bongo TZ, Bongo Dar es Salaam. Hapa ni Syli Classic of course. Karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Casby Chale na nikukumbushe tu kwamba kama bado huja subscribe account yetu ama bado hujatufollow kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook, fanya hivyo sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho sisi tunaki update au vipi eh? Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Casby Chale, Instagram, Facebook. So karibu sana kwenye show Syli Classic TV, ndo mpango mzima Home of Entertainment. Leo tuko exclusive kabisa na moja kati ya vijana ambao wanaimba sana mzee. Utakumbuka 2015 alikuwa mshindi wa BSS. After there kakaa kimya, lakini alivyorudi comeback yake ilikuwa ya moto sana. Kayumba ndani ya Syli Classic TV. Ai, Kayumba ni kwaje?
Shwari shwari, vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Tuko poa mzee?
Safi kabisa.
Mzuka eh?
Mm.
Sawa, mimi nataka tuanzie kwenye style yako ya nywele. Hivi nani ambaye alikupa idea hiyo hapo? Maana imekuwa ni kama ndo identity yako hivi.
Mimi kiukweli kwanza watu kitu ambacho hakijui, mimi napenda sana reggae.
Sure.
Sana. So nasikiza sana muziki ya reggae pia nafuatilia sana wasanii wa reggae wanachokuwa nakifanya. So kuna vitu fulani kama mpenda reggae, ukiangalia watu wengi wanapenda reggae lazima kuna vitu fulani wewe unavichota. So hii ni kitu ambacho nimechukua pia katika reggae, niliona nikiweka dread na itakuwa vizuri. Hii ni lakini niliweka kabla ya kipindi, kabla ya sasa hivi watu wanaeka wengi sana, niliamua kuweka hivyo.
So tutegemee siku moja nao utakuja kuachia dude ambalo lina mithili ya reggae ndani yake.
Ukisikiliza nyimbo zangu nyingi sana zinagota sana katika muziki wa reggae kidogo, so sana, ila nafikiri nitatoa ngoma kabisa ya reggae kabisa na ndio zitaonekana kazi yake hizi dreads.
Bwana, kipindi ambacho nafikiri ni muda ambao ulikuwa mdogo sana ndio unasikiliza hizo ngoma za reggae, si ndio?
Nilipokuwa mdogo pia hata sasa hivi. So mimi babangu ni mtu ambaye anapenda sana muziki, ana muziki mingi tofauti tofauti. Kwa nilianza kusikia reggae kwa babangu.
Ninachokimaanisha ni kwamba ni ngoma gani au ni msanii gani wa reggae ambaye ulikuwa ukisikiliza ngoma zake unahisi da
Yaani Lucky Dube mpaka kesho ni mtu ambaye namkubali sana.
ngoma?
Nyimbo nyingi sana za Lucky Dube nyingi. Remember sijui nini, nyimbo nyingi sana.
Sawa. 2015 mzee ukakaa kimya baada ya lile shindano, ilikuwaje kwanza?
Unajua naweza kusema kwamba kuna vitu tu vilikuwa vipo sawa katika management. So kutoka tuko katika kuweka sawa, lakini ilishindikana. Nikatoka kule, ndio maana nikawa kimya kidogo. Na sasa hivi na management mpya, so ndio maana sasa hivi unaona nimerudi vizuri na kazi zangu zinafanya vizuri. Na
Kipindi kile ulikuwa chini ya nani?
kubwana naye.
Kubwana wanaye. So sasa hii
Sasa hivi nipo chini ya manager Benny Q. Tuna kampuni yetu wenyewe. Bado haijakuwa kubwa sana, lakini tuna brand hivyo taratibu taratibu itafika.
kipindi unakuja watu walikuwa wanakufananisha na Aslay brother.
Kweli?
Sure.
Sija kusikia, ndio nasikia kwako mzee. Kabisa, ndio nasikia kwako.
Wewe hujawahi kuzisikia kabisa yani.
Kabisa si.
Hata muonekano.
Mbona mbali mbali mzee? Hapana.
Sawa, mustache pia nani alikushauri?
Ni matokeo tu ya mwili. Ni matokeo tu ya mwili mzee.
Sio.
Siwezi kusema nani kanishauri sababu vitu vinatoka tu, sio kwamba unapenda vinakuja hivyo, lakini unavitengeneza vizuri, vikipendeza, kama vifaa unavitoa. Kama vinafaa unavitumia.
So straight kwenye game yako so far toka umeshinda BSS, upokeo wa ngoma zako ukiachia ukoje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki zangu wamekuwa upande wangu sana. Ukiacha BSS wamenisupport, lakini wakaona bado kijana anahitaji bado support kubwa sana kutoka kwetu. So nilipoanza kuachia ngoma zangu, watu wakaanza kunisikiliza, kunipa sikio. Nafikiri nyimbo yangu ya kwanza tu watu walianza kunipa sikio baada ya kutoka kule Mkubwa na nini, niliachia mazoea. Watu wakanipa sikio, wakaipenda. Mpaka leo nashukuru Mwenyezi Mungu na watu ambao wananisupport sana. Wana view sana YouTube yangu, wanajua, wanasikiliza ngoma mitaani, ngoma zinatembea, zinapendwa na watu wa mama, watu wazima, watoto. So ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo pia la kipekee. Watu wengi wanaimba muziki, watu wengi wamepita katika yale mashindano lakini bado hawajasimama mpaka leo. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimesimama. Sio kwamba ni uwezo wangu, bali ni watu wameamua tu kunisupport. Yeah.
Kayumba anaimba nyimbo za taratibu, alafu game inaitaka ngoma za kuchezeka. Haijawahi kukukata hiyo?
Hakuna mtu ambaye ameanza toka kimbia, kila kitu kinaanza na utaratibu. Mtoto anazaliwa, anatambaa, anakaa, anatambaa, anasimama, mwisho anakimbia. Ukianza tu kukimbia, lazima tujiulize kwanza mtoto ni Ni mtume au ni unajua kuna vitu fulani lazima kwanza viende kwa utaratibu. Siwezi nikakurupuka tu kwanza kutoa mangoma ya kukimbiza watu, wanataka wanisikie Kayumba na nini, unajua watu wanipokee, afu ndo uanze kubadilika hivyo.
Hivi ukaribu wako wewe na Irene kipindi kile ulikuwa waje?
Ushikaji tu.
Ushikaji kivipi?
Ushikaji tu, yani ni mtu ambaye anapenda mziki wangu. Naweza kusema ni number one fan, anapenda mziki wangu, ananisupport hivyo tu. Ila unajua mwanamke akimsupport mwanaume kuna zile watu wanavyofikiria wawe na unajua bongo wanapenda kuchangamsha ubongo. Kwa hiyo vitu kama vile lazima watu wafikirie vitu vingine, lakini hamna kitu chingine, hakuna kitu kikubwa zaidi ya hiko.
Ukaribu wako ulikuja wewe baada ya kukua Irene UWOYA kuwa kama ameachana na Dogo Janja hivi.
Mbona muda tu kabla hata hajaachana na huyo Janja.
Ilikuwa siri, alafu sasa hiyo issue ya Dogo Janja na Irene ilivyokuja wewe na wewe ukakama.
Mimi nadhani labda watu tu waliamua, lakini watu wengi walikuwa wanajua mimi mshikaji wangu ni kitambo, hivyo tu.
Ikitokea kwamba Irene akasema sasa Kayumba to date,
Haiwezi kutokea kwa sababu ni mshikaji.
ushikaji au sio?
Haiwezi.
Unajua Bongo sasa hivi kwa mtu kama Irene especially ukiwa naye karibu ni kama boost hivi la mziki wako, sijui unanielewa. Ushawahi kutokea labda ukawaza mzee, akasema nikitengeneza kiki hapa na mimi nikapita na Irene itanifikisha mziki wangu sehemu fulani.
Mimi muziki wangu nashukuru Mwenyezi Mungu hautegemei boost. Yaani tangia nilivyoachia kazi zangu watu wanapokea, wananisupport. Yaani ni watu wameamua kunisupport, yani wananipenda tu. So hivyo vitu vya boost naweza nikaongeza alafu watu wakaona huyu vipi? Unajua watu hawajakuzoea hivyo. Unaenda na watu ambao na vitu ambavyo watu wamekuzoea navyo na wanatamani kukuona navyo. Lakini ukianza masuala ya boost alafu wewe uko sio mtu wa boost, watu wasanii wengi sana wanajaribu kwa hivyo na wanapotea kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sio vyao. Yeah.
Hivi shows zikoje sasa hizi kwa upande wako?
Show zinaingia na nafanya, nafikiri pia na post watu wanaona. Kama unafuatilia account yangu Instagram unaona na post show nafanya mwenyewe, nahangaika mwenyewe, naingia chimbo natafuta show nafanya nabutua hivyo.
Nimeuliza hivyo kwa sababu we ni msanii sasa hivi kidogo tunasema msanii ambaye ni mkubwa Bongo, si ndio? Alafu kuna hii issue ya umedia kwamba wasanii hao wanamilikiwa na media hii, wasanii hao wanamilikiwa na, inakukata hiyo?
Mimi naamini katika mziki mzuri tu. Kufanya mziki mzuri hakuna ambaye ataweza kukataa. Mimi napiga kote. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu hicho na watu wananisupport. Ukiingia katika jambo la show nafikiri kuna unataka uingie, kwa nini hawajaniita hapa katika show zao?
Serious.
Kila kitu ni makubaliano, mziki ni biashara. Unapokuta mtu hajaitwa katika show, sio kwamba labda hawamtaki au sio kwamba labda hawasikii kitu anachokifanya, labda wamebook, lakini tumeshindwana katika maelewano. Unajua muziki ni biashara. So kila mtu ambaye hayupo katika tamasha labda hayupo katika mawazo nini, hamna. Muziki ni biashara bwana. Mimi kama hela sijaikubali, mimi natumia nguvu kusukuma muziki wangu, siwezi kufanya kazi.
Kwani shilingi ngapi ambayo wanawao unaweka mezani alafu unaikataa?
Waje ofisini, tukija ofisini tutaongea. Siwezi kusema shilingi ngapi. Yeah.
Labda unaweza ukatusanua kwamba mimi nataka dau kiasi kuanzia sehemu fulani mpaka sehemu fulani alafu ikawa fresh.
Hamna, ndio maana nimeweka ofisi, mimi sio wa kuongea vyote.
Sawa. Tuzungumzie ngoma yako right now wewe na Lina. Kwanza nasikia Harmonize ashawahi kukuta chochote kile.
Hapana.
Hajawahi kabisa.
Hapana. Ni mtu ambaye labda akinitafuta nisifia tu bwana, kazi nzuri nini hivyo.
Kuna kipindi una post picha uko na Lina, Harmonize ikasemekana kama akakuvutia waya hivi akawa anakuzingua.
Ndio inasikia kwako. Je, kutokea.
Hajawahi kutokea mzee.
Au tunatengeneza hivyo vitu, hamna kitu kama hiko.
Sure. Link up na Lina umeipataje brother?
Lina ni mtu ambaye pia anapenda muziki wangu, naweza kusema pia kwa sababu ni mtu alianza kunisupport yeye, na ilikuwa uwaga yeye pia analiongea sana, kwa kuliongea sio jambo baya. Alianza kujishuti nyimbo ya mazoea, mimi nikaona nikamshukuru. Akaniambia mdogo wangu napenda kitu unachokifanya. Hapo hapo mimi nikaenda na fursa. Unajua, akamwambia kadada, naomba kama inawezekana tupate nafasi tufanye kazi moja, nitashukuru, sababu ni mtu ambaye alikuwa yupo katika akili yangu ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo nilivyomfuata naye hakuwa mgumu sana, akarespond vizuri.
Tukapanga siku ya studio, tukaja kwa Mafia hapa, tukaandaa mzigo, tukafanya, muda ulipofika tukaachia.
Kuna ugumu wowote ulipata?
Aki ukweli kwa Lina sikupata ugumu. So mtu ambaye anaweza kusema kwamba anavimba labda, yani mtu yupo charming sana, ni fresh yani. Yani sikupata ugumu katika audio wala katika video.
Video iligharimu shilingi ngapi ile?
Do. Hela nyingi kidogo, ila siwezi kusema
Hivi zile location za wapi zile?
kama M10 hivi imekata.
Location ya wapi?
Location zipo nyingi tofauti tofauti, hatujashoot sehemu moja, afu hatujashoot siku moja, tumeshoot sehemu tofauti tofauti na siku tofauti tofauti.
Zanzibar pale au?
So Zanzibar hapa da.
Hapa da. Sure, sasa watu wakahisi labda maana ulivyokuwa una post kuja kwa kile kichupa watu wakahisi kwamba ndo unatoka na Lina sasa hivi.
Labda unasema labda nina kitu hiko, yani nikifanya kitu na mwanamke hapa tunajua amna kitu kama hiko.
Sema chemistry ilikuwa ya moto sana.
Na nashukuru. Asante sana.
Sasa hizi tunaelekea kukata 2019 na wewe ni moja kati ya wasanii ambao walipata fursa ya kuperform kwenye funga mwaka ya King Kiba mwaka jana. Hivi kwanza exposure ilikuwaje?
Brother Alikiba ni mtu ambaye pia ananisupport sana sana sana. Alafu anapenda kuona anafika sehemu. Ukizungumzia Alikiba ni msanii mkubwa sana.
Sure.
Tanzania, Afrika pia na dunia naweza kusema hivyo. Amefanya vitu vingi vikubwa, kaupeleka muziki wetu pakubwa zaidi, na so ni mtu ambaye ni mkubwa. Kunisupport mtu kama mimi ni jambo la kipekee pia na ni jambo la kushukuru Mungu, kwa sababu kuna watu wengi anaona wanafanya kazi zao lakini hawasupport. So namshukuru kwanza kwa kuliona hilo, kwa kuona kitu ndani yangu labda ndio maana ni support. Na ni mtu ambaye anapenda sana kuona nafika sehemu, hata kama nikiona naye huwa ananiambiaga kaza mdogo wangu na kuona sehemu fulani nataka ufike. So alinitafuta yeye, ananiambia mdogo wangu natamani uje tufanye hii show pamoja. Na nikaenda katika mazoezi, tukapanga ile show yote tulipanga mimi na Ali kama ataingia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwangu. Mimi naweza kusema kwamba namkubali sana brother. Yeah.
Anyway, Kiba na Kings Music ana Rockstar, mipango yoyote ya kuingia?
Hilo jambo la King Music au Rockstar ni masuala ya biashara. Alikiba mimi kama nilivyosema ni brother yangu, ni mtu ambaye tuna ukaribu lakini hatujafikia bado katika masuala ya biashara. Tukifikia katika masuala ya biashara nafikiri kila kitu kitakuwa wazi na watu wataona, nitasainiwa na vitu kama hivyo, lakini bado hatujafikia katika masuala ya biashara.
Ila una wish one day.
Mimi mfanya biashara brother, akinihitaji katika kazi mimi naangalia mzigo, naangalia je, sehemu napoenda nitapata hela au sehemu napoenda kutakuwa na vitu na kitu ambacho mimi nakihitaji cha kunifikisha sehemu fulani. So mimi ni mfanya biashara, ni mwanamuziki, natamani kufika sehemu fulani. So kwa sehemu kama ile inamkuza msanii pia inampa connection tofauti tofauti. Kwa hiyo ikitokea naenda.
Anyway, swali la kizushi. Kuna usiku wa show moja tu naona takiwa uende sehemu moja. Huku Aslay, huku Mbosso. Utaenda wapi brother?
Yaani tuseme niwe shabiki sasa.
Uwe shabiki.
Nikiwa shabiki hapo sasa hapo nitaenda kwa Mbosso.
Kwa nini Mbosso?
Kwa sababu namkubali.
Au sio?
Si shabiki. Mimi shabiki sasa. Mimi nitaenda kwa Mbosso.
Haina noma mwanangu. Chochote cha kumalizia right now kwenye Syli Classic TV?
Nachoweza kusema kwamba mashabiki zangu nawapenda sana, endeleeni kunisupport. Kama bado hujasikiliza au kuona nyimbo ya Umeniweza, unaweza kubonyeza link ambayo ipo katika bio yangu ya Instagram inakupeleka YouTube moja kwa moja. Usisahau kusubscribe pale, utakuwa wa kwanza kupata ngoma zangu mpya. So afu kabla mwaka huu hujaisha tunadondosha chuma nyingine, so watu wa subscribe. Nawapenda sana. Bless.